Alafu nalalamika sina muda na wewe, na nikikupa muda wangu uwe uko busy na simu. Kweli? Jamani, karibuni, naweza kuwaletea nini?
Ni huzuni, maana mpaka leo yani bado hajapatikana.
Yani hata haijulikani, na walomteka hawapigi simu, yani labda kutaka kiasi chochote cha pesa.
Tuzidi kujipa moyo tu, atapatikana.
Ndio.
Mungu anajua kuumba. Hiki ni chumba cha nini?
Cha kuondoa nuksi na kufanya mwili uwe mwepesi.
Nuksi kivipi?
Chumba cha massage handsome.
Oh. Mlikuwepo siku mtoto anatekwa hapa saluni? Ndiyo. Yeah. Vipi, wewe haukuwepo?
Jamani, kwani tuko shule au?
Tunaomba ushirikiano.
Ndo huu tunawapa, si ndo maana tuko hapa. Alafu pia kumbukeni tuna wateja tumewaacha wanatusubiri jamani.
Wewe una haraka sana eh?
Ndo maana yake, kwani tutakaa hapa siku nzima au?
Huoni kama unakatisha mazungumzo yetu? Haya, anza kwa kufanya majukumu yako. Toa huu uchafu hapa. Unapata pia ngumu ya kunishikia miki huu. Malaika Azam, naomba mnishikilie, maana naona kama nataka kupasuka. Mungu anipe uvumilivu. Kumbe una adabu kwa watu wanaokulisha. Jamani, Elsa wangu, naomba usiwe hivyo. Wewe kunguni, kakitu kadogo uliokosa haya na adabu. Sasa basi, subiri nikufundishie adabu. Kwani mtoto alipelekwa wapi?
He? Sasa sisi tunajuaje?
Mnatuhumu na sisi au vipi? Tunahitaji kujua ilikuwaje. Jinsi tukio ilivyotokea.
Sasa sisi tutajuaje wakati tulikuwa ndani na mtoto alitekwa nje? Au mliambiwa alitekewa ndani?
We dada, unajua mtoto alipo?
He? Sasa mimi najuaje? Kutoa maelezo tu ndo.
Joshua, unasema ulisikia sauti ya kike na ya kiume. Ya kike. Kwa hiyo, kwani mimi nina tatizo la kumbukumbu hadi nisahau nilichosema? Ndiyo, nilisikia sauti ya kike. Kwani ana wa kiume? Mayasa, una matatizo gani wewe? Hebu niache usinitikise. Mimi nataka kumfundisha huyu kumbikumbi adabu. Mayasa. Nini? Huyu dogo ananitafuta vibaya, ananichokonoa. Elsa, jitulize. Muondoe huyo binti hapa tafadhali. Sawa. Samanini sana. Yaani wewe shukuru Mungu. Kumbe yule dada ni mpuuzi. Ha? Hebu achana naye.
Naomba msamaha kwa kilichotokea. Yaani samahani sana kwa
Nataka huyo mjinga afukuzwe sasa hivi. Ndio, kwani hujanisikia? Kwanza nataka kuongea na meneja wa hapa, sio nyinyi vijakazi tena. Aya, nina mteja amesubiri sana. Kwaherini. Mama Ana anakujaga hapa mara nyingi? Ndiyo, kila mara. Yaani kila
Mara kwa mara mtu kujiremba bibi.
Mara kwa mara? Na mama.
Bibi kumbe mwingi wewe.
Sawa, tuishie hapa kwa sasa. Asanteni.
Kwa sasa tena, yaani mahojiano yanaendelea. Tutafanya kazi kweli jamani?
Hadi tutakapompatana na mtekaji. Kwa hiyo kwa sasa, kwaherini. Kazi njema.
Ambacho hapo sijaeleweka kwani ni nini?
Hivi huyu mtoto ni wa kwako au mbona umemshindwa mapema?
Unasemaje wewe mtumishi?
Mungu nipe uvumilivu mimi, nipe uvumilivu na hichi kitu.
Mimi kitu? Hebu acha. Una nini wewe binti yangu? Nini? Mom, unachukua upande wao wakati wao yangu.
Binti
Baki nao hao hatubaki wa ajabu. Usinifuate. Na wewe potea mbele yangu. Baby. Haya sasa, umefurahi?
Abe, yaani wewe unahitaji tiba na darasa la malezi.